E bana, Harmonize kutokana na kile ambacho ameweza kukiposti Rayvanny ameweza kumjibu kwa namna ya tofauti sana, na hiki ni kitu ambacho ameweza kufanya sasa hivi kwenye mtandao wake wa Instagram. Baada ya lisali moja limepita, Harmonize ameweza kupostiwa na Rayvanny kwa mara ya kwanza baada tu ya kutoka pale WCB. Nafahamu kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo katikati yamekuwa yakitokea, lakini sasa hivi kuna hili swala la Harmonize na Paula, Harmonize na Kajala. Kutokana na mahusiano ambayo yalikuwa nayo Harmonize na Kajala, kumekuwa na story sasa hivi kwamba wameachana, lakini chanzo cha kuachana kwao ni Paula, kwamba Harmonize alikuwa akimtongoza Paula kwa lugha nyepesi, ama akimtaka Paula ambaye ni mtoto wa damu kabisa wa kumzaa wa Kajala ambaye ni mpenzi wake wa zamani. Sasa hivi naweza kusema hivyo kwa zamani kutokana na kwamba wameachana, kuachana kwao kwa Harmonize na Kajala. Sasa Rayvanny ameweza kumposti Harmonize na kuandika ujumbe mrefu ambao ukirudi kwenye video ambayo imepita utaweza kufahamu nini ambacho amekiandika Rayvanny. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide. Harmonize baada ya posti hizi zote ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na zile chatting ambazo zinadaiwa kwamba ni za Harmonize na Paula, Harmonize akimshawishi Paula jinsi ambavyo wao wanadai, japokuwa kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali mengi kwamba Rayvanny amepata wapi hizi chatting, kwa sababu tunafahamu kabisa mara ya mwisho Paula aliweza kupostiwa na Rayvanny na ile issue ikawa kubwa, na kati ya mama Paula ambaye ni Kajala na Rayvanny na uongozi wa WCB walipelekana polisi, na hatujafahamu nini ambacho kiliendelea, lakini tulifahamishwa tu kwamba waliweza kumaliza. Sasa nani ambaye ameweza kutuma hizi chatting zote na hizo video ambazo anadai ni chafu ambazo Harmonize aliweza kumsendia Paula, Rayvanny amepataje? Sasa hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini baada ya kuposti posti hiyo Rayvanny, watu wengi wakajadili, lakini watu wakatamani kuona ukweli zaidi, yani kutamani kwa upande wa pili, kwa sababu hapa tunamsikiliza tu Rayvanny ambaye ni upande wa pili, na tukiangalia upande wa pili wake ni kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwepo ama bifu kadhaa ambazo zimekuwepo kati ya Rebo WCB pamoja na Rebo ya Harmonize ya Konde Gang. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kabisa kwamba wasanii wanakuwa na tekniki mbalimbali za kuangushana kimuziki. Kwa hiyo watu wengi wameamini kabisa kwamba labda inaweza kuwa ni mpango tu ambao WCB wameuandaa. Kwa hiyo watu hawajataka kuamini moja kwa moja. Kwa hiyo lazima ufikirie mara tatu tatu, lazima pia usikilize upande wa pili, lakini pia lazima uwasikilize wale walengwa wakuu, yani inamaanisha Paula na mama yake ambao sasa hivi wako Dubai, wanakula bata, wanaenjoy na nini. Kwa hiyo Rayvanny kupitia page yake Instagram aliweza kuposti hivyo, lakini sasa Harmonize amejibu kwa staili ya tofauti kama ambavyo nimekuambia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip za wadada tofauti tofauti ama mashabiki zake ambao wanasikiliza nyimbo yake ya Kama, ambayo siku ya leo video yake imeweza kutoka, nyimbo hiyo ambayo ameshirikishwa na msanii wake Anjella. Sasa Harmonize watu walitegemea labda ataongea maneno mengi, lakini Harmonize yeye hajajali kile ambacho wanaongea watu kwenye mitandao ya kijamii, ameendelea kuipromote kazi yake ambayo ameshirikishwa na msanii wake kutoka kwenye Rebo ya Konde Gang. Kwa hiyo watu wengi wanategemea kuona Harmonize ajibu maneno, lakini Harmonize ameweza kuposti clip za kazi yake. Sasa nini ambacho Harmonize anafikiria ama nini ambacho kiko nyuma ya hili swala? Kwa sababu sasa hivi hapa ni upande mmoja tu ambao wanazungumza WCB, na kama nilivyokuelekeza kwenye video iliyopita kwamba Sallam SK pia ameweza kumposti panya akiwa kwenye mtego, anamaanisha kwamba Harmonize amejaa kwenye mtego ambao labda wao walikuwa wakimtafuta siku zote. Sio mimi, ni maneno ambayo watu wengi wanajadili kwenye mitandao ya kijamii. So tunatakiwa tukae kimya tuone upande wa pili ama tuwasikilize upande wa pili pia wanasemaje, kwa sababu hizi ni techniques za kibiashara pia inaweza kuwa hivyo, kwa sababu ukienda kuangalia zile chatting za Paula na Harmonize ambazo ameweza kuposti Rayvanny, kuna utata fulani. Nenda kaangalia, kasome vizuri, tulia, utaona kuna kitu pale ambacho hakiko sawa. Ukienda kwa, sitaki kuambia ni jambo gani, lakini nenda kasome vizuri, lakini pia nenda kasome caption ya Rayvanny, utagundua kuna kitu ambacho bado hakijakamilika hapo. Inaweza kuwa kweli hii story iko hivyo kwamba Harmonize anaweza kumtongoza, lakini pia inaweza kawa si kweli, story hii haiko hivyo. Kwa hiyo nenda kasome vizuri ili uweze kufahamu zaidi nini ambacho kiko hapa Katikati. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kuwa karibu na mimi ili kuweza kukusanua kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hii issue ambayo inadaiwa sasa hivi kwamba Harmonize alikuwa akimtaka Paula kimapenzi.